Naam, sabal khair ndugu wapenzi watazamaji, kama ambavyo mnaona hapa kweli leo ni Swabahul Khair, Swabahu Nur, au tunaweza kusema asubuhi njema na jopo la watangazaji wa Africa TV. Naam, jopo la watangazaji Africa TV, Sabal khair.
Swabah khair.
Naam, al-akhi naona baridi nini, si ndio?
Na mawazo tu ndugu yangu.
Bwana, asubuhi asubuhi, asubuhi njema kabisa yani. Sasa ukikaa hivyo manake ni ishara hiyo ina
Sasa
Labda bado hajafungua kinyoo.
kama asubuhi njema haiko vizuri utafanyaje? Itabidi uwe na mawazo.
ndio maana tukakuleta Swabahul Khair hapa. Asubuhi njema mpenzi mtazamaji, unatakiwa kuwaona watangazaji wa Africa TV kweli wapo na asubuhi njema. Kwa hiyo al-akhi hapa
Kwani asubuhi njema.
ni yani, hata ukimwona kwamba yupo ametulia, basi ujue kwamba mambo yake yako safi yani. Na mpenzi mtazamaji, basi kipindi kama ambavyo unakifahamu kwamba ni asubuhi njema siku ya Jumapili mida hii, na leo inshallah tupo na jopo la watangazaji wa Africa TV Swahili. Kama ambavyo unazifahamu hizi sura, kila mmoja hapo utakuwa tayari umeshajua huyu ni wa kipindi fulani, lakini kwa zaidi wenyewe wanaweza wakazungumza vizuri na vipindi vyao.
Kunywa maji.
Na
Kunywa maji kwanza ndugu yangu. Wewe unaongea tu.
mpenzi mtazamaji
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Yeye anaongea tu afuata tukaribishe bwana.
Lazima tukaribishe wenyewe.
Kaka Suleiman. Unywe maji?
Najisevia wenyewe sometime.
Umekunywa?
Sasa hata kama ni jopo la watangazaji wa Africa TV, lakini ni wageni bwana kwenye kipindi changu cha Swabahul Khair.
Ewa, tukaribishe bwana. Unaongea tu bwana ndugu yangu.
Na
Sasa karibu, sinaanza na maneno kwanza, alafu ndo itakuja kwa vitendo.
Huyu mgeni ukimkaribisha mlangoni na maneno, si unamfukuza maana yake?
Yaani pale pale mlangoni umpelekee juisi.
Si maana yake unamfukuza, kunywa ondoka, si ndo maana yake?
Na mpenzi mtazamaji, ni al-akhi wa kipindi cha Dhuyufuna,
wageni wetu.
yeye mwenyewe atajieleza vizuri, lakini insha Allah leo ni jopo la watangazaji, na baadaye pia kuna watoto wetu tutawaona, kisha pia kuna na vijana wa mazoezi utawaona.
Wageni.
Nawe unaweza kuchangia mpenzi mtazamaji, nambari zetu za simu zitakuwa zinapita katika luninga yako hapo.
Oh, vijana.
Karibuni bwana.
Asante. Umesema vijana wa mazoezi.
Hiyo ni kesi ya baadaye.
Kesi ya baadaye, sawa.
Naam, sasa hivi nipo na jopo la watangazaji wa Africa TV.
Sawa.
Mshakaribia?
Mimi nimekaribia na tuwakaribishe zaidi hawa, maana mimi sio mara ya kwanza kuonekana katika Sabahul Khair.
Naam. Katika kipindi hiki, naam.
Ila wewe najua una mambo yako. Kwa hiyo tukizidiana nakwambia kaka baki peke yako, mimi ngoja nikaangalia harakati zingine huko.
Bwana mpenzi mtazamaji, al-akhi hapa amekuwa mchangamfu sana kwenye kipindi, kama ambavyo nilikwambia kwamba usimuone amejinamia, ni kwa sababu si mgeni katika kipindi hiki.
Mimi bwana nafurahi sana. Yaani nikiziona hizo kamera, hata kama nikiwa na huzuni, hata kama nikipigwa kibao,
Furaha inarudi.
alimradi tu ni swala la umma. Ni furaha inarudi. Nifikishe ujumbe kwa umma, kisha huzuni zangu baadaye huko zitaendelea. Au unasemaje? Hivi siku moja, hebu itokee siku moja, umekuja hapa, wapenzi watazamaji wa Africa TV Swahili, afu hivi yale maji yale, sijui yameshamwagika, itakuwa picha gani?
Yaani kaka Suleiman hii
Yaani uko na mawazo yani. Alafu unakadimisha
Yani inaonekana nyumbani umeondoka huna mtu, si ndio?
wewe mwingine.
mbona mnataka kubadilisha mada jinsi ninakuja na hebu mpracho mzee Khidima awaseme kile ambacho anataka kukusudia naam.
Naam. Yaani mimi nakusudia hivi, unakuja unatangaza, una mawazo, alafu yale mawazo sitoshi, hadi watangazaji watazamaji wanakuona kwa huyu jamaa leo ana mawazo.
Kwamba wewe mzee hupo.
Yaani itakuwa hali tete kabisa yani. Kwa kikubwa zaidi tukiwa tuna mawazo yetu, lakini tukiona tu hizi kamera basi tabasamu tabasamu na sabahul khairi, na mambo yanakuwa mazuri.
Yanaondoka. Na hasa katika kipindi kama hiki cha Swabahul Khair.
Hata dhuyufu na tunatabasamu.
Huo nadhani ni mtazamo wake kwa upande wake bwana mzee wa Khidima, lakini mimi nafikiri kwamba kwa upande wangu mimi kali nitavyoona kamera ina maana kwamba nyuma panzia nao sometime huwaga na vitu ambavyo yani sio kuogopa, yani kwamba kuna kitu nyuma panzia ambacho kinakufanya wewe yani unakosa confidence ambazo yani utasema kwamba baada ya kutoka katika sehemu kama hii nini ambacho nitakuja kufanya.
Naam. Unaogopa zaidi, si ndio?
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hizi kamera zinavyokuzunguka Unatakiwa nani kwamba confidence zako ziwe katika mazingira ambayo wewe kama mwanahabari au wewe kama mwana ilamu, nasema mwana ilamu, basi uweze kuzikusanya. Lakini kwa upande wangu mimi nipo kinyume kabisa na bwana Mzee Khidima. Yeye akishakuona hapa basi anachangamka, lakini mimi nikishakuwa basi nahuzunika kwa sababu najua kwamba umma umenizunguka, nini nitachozungumza kwa wao. Labda tumsikilize na
Nikuimbie nashidi ya huzuni uhuzunike zaidi.
Mwache kwanza. Mpe kwanza Sabahul Khair.
Maana leo tuna huzuni humu na huzuni watazamaji watakuja kuijua.
Alafu maji umenikaribisha mimi tu.
naam.
Mpe kwanza mic uyaongee, wewe karibu mic. Sheikh karibu.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi kila mmoja anaweza akajieleza na kipindi chake na mambo anayofanya katika kipindi chake na kinakuwa lini na labda marejeo yanakuwa lini na wakati gani. Kwa hiyo sasa moja kwa moja tuweze kuwakaribisha na kuwasikiliza jopo la watangazaji. Al-Akhi hapa anakuwa na fujo sana kwa sababu hichi kipindi ni chake kabisa. Naam, tumkaribishe Al-Akhi wa shababi, si ndio?
Sabahul khair.
Naam.
Sabahul khair.
Naita sabahul khair bwana.
Sabahun. Mimi lazima nikutakie sabahun nuru, maana wewe mimi na wewe ni pete na kidole.
Naam. Alafu ana baridi kabisa yani.
Ana baridi.
Ni wajua huu ni wakati wa asubuhi.
Amezoea kuja jioni jioni hapa. Naam.
Naam.
Asubuhi inakuwa hali inakuwa ni tofauti kiasi, ni kutokana labda jua bado halijachomoza vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao afya zao kidogo watakuwa na baridi, na wengine wale ambao walivimbiwa usiku wakiamka watakuwa wako na joto.
Naam. Naam. Eh?
Tata tata itabidi aweke vizuri kabisa tufahamu kwamba
Ngoja kwanza tuiwekee kwenye folder maalum afu baadaye utatuelezea.
Ni vipi kwani?
Bwana
Kwani mimi nimesema vipi? Mimi mwenyewe nimeshasahau.
Ushasahau.
amezoea kukaa na
Isharekodiwa, watu wamesikia.
Sharekodi. Basi
amezoea kukaa na vijana bwana.
kwa hiyo
Shababi bwana, hatuko shababi hapa.
Naam.
Tuko Sabahul Khair.
na pia no, wazito lakini wamekaa katika kiti chepesi.
Afu tuko na watu wazito, si umeona?
Kwa maana uzito hapo inakuwa ni maania yani.
Sasa uzito, sijui uzito utakuwa vipi yani, kimaana itakuwa kama
Naam.
Naam.
mwenye alivyoongea.
Sawa.
Lakini pia wakati huu wa asubuhi kuna wengine pia wanakuwa kwa lugha ya Kikenya
Naam.
Naam.
wanarauka, yani wanaamka mapema kabisa.
Wenyewe wanakusikia bwana.
Wanasikia huko Kenya huko
Wanarauka.
wanarauka na wanajisikia raha kwa vile nimetamka lafdhi lao.
Acha kukosea lugha za watu bwana. Wanarauka. Kama hujapatia hawasikii raha.
Wanarauka yani ndio hivyo hivyo.
Kama umepatia wanazia.
Kama nimekosea wapige simu hivi sasa.
Na kama umepatia pia wapige simu watu hakikishie bwana akapatia.
Kwa hiyo
Kapatia.
Naam.
ndio.
Mimi nitakuwa kwanza maana nishakupita Kenya wakati nakuja huko. Endelea.
Naam.
Na pia wengine wanakuwa wanachelewa kidogo katika kuamka kwao, hawarauki yani,
Kwa sababu ya kuvimbiwa.
Naam.
kwa sababu zile zile ambazo mbili tumezitaja.
Na ndo hawa wanaochelewa kuona Swabahul Khair ya Jumapili.
Lakini pia wengine ile na wakati mwingine inaweza ikawa ni kinyume chake, yule ambaye hakulala mchana basi usiku ndio ambaye anaamka mapema katika hali kama hizo.
Naam. Naam.
Sabahul khair.
Sabahul nur.
Kwanza nawasalimia nyinyi sabahul khair, baadaye tutakuja moja kwa moja kwa ndugu mtangazaji kule.
Sabahun nur. Na sabah nur bwana.
Sabahul khair, sabah nur.
Sabah nur, sabah khair.
Wajua tena Kiarabu hicho, sisi asubuhi njema, bora tutumie lafdhi moja kwa moja ya asubuhi njema.
Naam, asubuhi njema. Naam. Asubuhi njema bwana.
Asubuhi njema.
Lakini sisi
Mtangazaji.
Subirieni.
Waswahili tumetoka wapi sasa?
Naam.
Jamani, tumpe hali halisi mtazamaji. Maana tunaona tunazungumza tu afu hatujui. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo katika kipindi cha Sabahul Khair, kipindi cha asubuhi njema, uko na watangazaji wa vipindi mbalimbali, watangazaji ambao watakuhakikishia kuwa kipindi cha leo kinakuwa ni asubuhi njema kwa kuwafahamu watangazaji hawa, vipindi vyao, mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanajiri baina yao, halikadhalika katika uendeshaji barnamiji zao, hata kila ambacho kimetufanya leo hii wote kujumuika katika studio za Africa TV Swahili katika kipindi cha asubuhi njema. Na imani haijawahi kutokea wote kuwa katika mazingira haya ya wote kuwa sehemu moja na tukawa tunajadili na tukawa tunaongea hivi, bali kila siku kuna kuwaga kuna wageni katika studio hizi, lakini leo hii kuna watangazaji wote ndo wamejaa hapa na hakuna shekha hapa. Labda kama shekha wapo tutajuzana baadaye, lakini tukionekana katika runinga hizi tunajulikana ni watangazaji. Kuna nini zaidi ambacho kimetufanya sisi tuko katika studio hizi za Africa TV Swahili afu ni watangazaji? Na kusi kaa hapo hapo, na kama utakuwa na mchango wako unaweza ukapiga ili kuhakikisha kuwa kila mtangazaji unayemfahamu unamuuliza kila ambacho anakifanya na kila ambacho tutarajie mbeleni kwake na hata hivi sasa. Kaka Suleiman, mimi nadhani hapo amekaa vizuri, maana tulikuwa tunaongea
Naam, mzee wa khidma.
Unajua kaka Suleiman nini?
tu.
Sijawahi kuingia kipindi kimoja kukutana na Mzee
Baba, una maiki, una maiki, mpe maiki, wewe mpe maiki.
Lakini
Mpe maiki.
kwanza nimekaribishwa mimi, sasa ilikuwa nyinyi mtulie.
Ulijimwaga mwaga lakini kidogo.
Ilikuwa kidogo tu, just ni swabahul khair.
Hujaanza kutupa vitu vyako kabisa, si ndio?
Alafu jamani,
Utakuwa zaidi, utakuwa unaniongoza namna gani naweza nikazungumzia kipindi hichi zaidi kama
hivi kuna fimbo hapa? Fimbo ipo?
Bwana ni watangazaji wa Africa TV.
Mi nataka fimbo ikae hapa pembeni hapa.
fimbo ya nini tena?
Na fimbo? Basi nataka tu fimbo ikae pembeni hapa.
Basi sikiliza kwanza, alafu baadaye nitaletwa fimbo.
Nataka fimbo haswa.
Nitaenda mimi kuichukua kule maeneo.
Naam, sasa mpenzi mtazamaji kwamba anatamani kusikia wewe kipindi chako kama anakifahamu kwamba kinakuwa ni Shababi Jumapili, lakini pengine hajui kinarejewa lini, wakati gani. Kwa hiyo hayo yote mpenzi mtazamaji anataka kuyasikia leo.
Basi awe tayari kwanza kuweza kunielewa mimi kwa upande wa jina na pia kunielewa moja kwa moja kwa upande wa usimamizi wa hicho kipindi.
Naam.
Jina ni Muhammad Omar Shabani,
Kipindi gani yani?
Kipindi
Kipindi gani?
na kipindi
afuache kuchaka
Na
ambacho
watu mwana. Naam.
ni kipindi ambacho ni nasimamia katika siku ya Ijumaa saa 1:15 usiku. Ni kipindi cha vijana, ingawa hapo kimetamkwa kwa jina la Kiarabu ni kipindi cha Shabab. Shabab kwa maana ya vijana. Ni kipindi hicho ambacho kinakuwa kila siku ya Ijumaa na saa 1:15 usiku.
Naam. Naam. Sasa Ijumaa saa 1:15 kwa majira ya dunia nzima, majira gani?
Ijumaa jamani. Ni Ijumaa saa 1:15. Ama majira ya Afrika Mashariki.
Au East Africa? Afrika Mashariki, mashallah.
Hapo ndo utalipata. Ama kwa majira mengine wanaweza kupata katika nyakati zao huko ambao
Naam. Labda kipindi chako cha Shababi kinakuwa kinahusu nini zaidi?
tunaongea na mtangazaji, wewe utaniuliza baadaye.
Wenyewe anachezea simu.
Wacha kwanza haraka.
Anachezea simu.
Anachezea simu.
Anakuwa ya michezo basi baba.
Kipindi cha vijana kama kilivyo kinahusu harakati za vijana.
Naam. Naam.
Naam, kuna comment hapa bwana ya mzee wa kazi.
Naam.
Naam.
Kipindi cha vijana kama kilivyo kinakuwa kinaongelea harakati za vijana, na kwanza kinawahusu vijana.
Naam.
Ni vijana wenyewe ambao watakuwa wanakuja
Naam.
na kuelezea harakati zao, sio mzee wala mtoto, ni kijana. Nikizungumzia kijana harakati zao.
Harakati zao, mambo zao wanafanya mitaani, wanafanya katika maisha yao.
Ewa, ni wanakuwa vipi yani? Wao wanakuwa vikwazo vyao labda wanapata wanavyoenda navyo, yani harakati zao zile, kuna vitu gani labda kitakuwa kinawakwaza na kutakuwa kuna labda mafanikio gani ambayo wanapata, changamoto na katika hali mbalimbali mbali ambazo vijana hasa wanaenda nazo katika harakati hizo.
Naam. Naam.
La pia niendelee kuongea au kutakuwa
Naam, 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 naam.
Hey, sikiliza wala.
Au unaweza ukamkaribisha al-akhi.
Mtangazaji ukiona anauliza iendelee kuongea, jua maneno yameisha.
Oh.
hapana, yani naona
Hapana.
Anaona ni muda mrefu amechukua. Tunaweza tukampa kidogo naye ndugu
Sasa mkaribie.
maneno yapo.
Labda nimuulize
Sasa subiri basi,
wa kipindi cha Hal Taalam.
swali moja. Labda nimuulize Sheikh Muhammad.
kumbe nina dakika 15 za kuweza wacha tu ni
Utazungumza tena, utazungumza tena inshallah. Utazungumza tena inshallah. Mpe ndugu wa kipindi cha Hal Taalam kidogo naye.
Labda tu nimuulize swali ndugu Muhammad hapa, kipindi chake ni cha vijana, na labda kwa mtazamo wako unavyoona sisi hapa unavyotuona hayo, ina maana kwamba watazamaji nafikiri kwa moja kwa moja watakomenti katika simu zetu hizi.
Hayo maswali si yangeachwa na wapenzi watazamaji bwana.
Hii sofu naiona watangazaji, mimi nafikiri kwamba kwa mtazamo wako ni tupo katika rika gani ya vijana, watoto au watu wazima? Alafu pia kama tupo katika, labda unijibu kwanza hilo, alafu kisha baada hapo nipige swali la pili baada hilo.
kijana mara nyingi anakuwa anaonekana katika hali mbili.
Naam.
Anaonekana kulingana na appearance yake, yani muonekano, lakini pia anaonekana katika hali ambayo imejificha, ambayo hii ni miaka. Mimi siwezi kujua wewe kama ni kijana, isipokuwa katika hali moja ya appearance yako. Naweza kukuta kijana lakini katika hali ya sheikh tayari kwa uvaaji wako naweza nikakuweka katika hali mbili, ima ni shekhe ambaye yuko katika marhali ya ukubwa,
Naam. Naam.
Ujana sema tu.
yani si ujana, huyu shekhe, huyu shekhe bwana, kijana
Shekhe.
Shekhe kijana huyo, shekhe kijana.
shekhe, kijana anakuwa vipi? Kijana anakuwa hivyo, kijana anakuwa kama hivi mimi, ushaona?
Kama
Sawa sawa. Naomba maiki yako.
Kwa hiyo inakuwa katika hali kama hiyo.
Mimi nafikiri swali langu umelijibu wrong kabisa na sitaki kuuliza tena swali lingine. Labda kwa upande wangu Sheikh Suleiman, tunasema kwamba tunazungumza na watazamaji wa Africa TV au tunazungumza na watazamaji wa Swabahul Khairi. Tunazungumza na watazamaji wa Africa TV au tunazungumza na watazamaji wa Swabahul Khairi?
Kipindi ni Swabahul Khair na kipo katika studio hizo za Africa TV Swahili.
Kipindi cha Swabahul Khairi. Sawa sawa. Mimi nasema kwamba kwa namna moja au nyingine, kwa upande wa sisi tunajitambulisha tu, lakini kwamba watazamaji wetu hao wote mimi nafikiri kwamba wanashikiana na sisi na kila mmoja anatufahamu hapa.
Naam.
Kwa hiyo japokuwa umetupa tu huu wadhifa wa kujitambulisha, lakini tunafahamika, ila kwa kuheshimu amri yako, kwani wewe ndo kiongozi katika kipindi hichi, basi inabidi tujitambulishe. Kwa jina naitwa Abdul Jalili Ali Dilunga. Hili ndio jina la mzee Dilunga.
Kutoka huko kutoka Iringa, sio?
Hapana, hapana, hiyo sio Iringa, lakini pa kutoka mimi nafikiri kwamba tutuweke katika folder, baadaye tutajua nimetoka sehemu gani. Ila sisi ni Wazalamu ambao wenyeji wa Dar es Salaam toka kipindi hicho.
Naam.
Na mimi ni
Dar es Salaam ni nchi, Dar es Salaam ni nini?
Dar es Salaam.
Tunataka nchi, si tuko kimataifa hapa.
Jamani, hizi lafu zinazo zinatofautisha nchi.
Mzee wa khidma bwana.
Kwani Iringa ni nchi jamani? Dar es Salaam ni nchi?
Mimi nimesikia hilo jina amelitaja.
Hatuijui sisi. Mimi najua Kenya, najua Uganda, najua Tanzania. Dar es Salaam ndo kwanza nasikia hiyo nchi.
Dar es Salaam tunasema kwamba ni mkoa ambao upo katika nchi ya Tanzania.
Na. Hapo sawa.
Na mkoa huo sio kwamba mji mkuu, maana kuna baadhi ya watu nao wanatambua kwa Dar es Salaam ni makao makuu ya Tanzania. Hapana, hilo ni mambo ya nyuma ya panzia, secret. Sawa. Mimi ni mtangazaji wa Africa TV katika kipindi cha Je Wajua. Kipindi changu inakuwa kila siku ya Jumatatu saa 2:15 mpaka saa 3 kamili, na kipindi hichi pia kinarudiwa. Kipindi hiki kinarudiwa siku ya pili yake, ina maana Jumanne saa 7:15 kitu kama hichi mchana. Kwa hiyo tunapenda kuambia kwamba watazamaji wa Swabahul Khairi pia ni watazamaji wa Je Wajua. Na sisi tunasema kwamba tumekuwa kama vile hapa ni viongozi tu wa hii kanati au hii ni Africa TV hii channel, lakini nyinyi ndio wahusika wakuu sana kushirikiana na sisi katika namna moja au nyingine, na tunaomba sana ushirikiano wenu kwa uzidi zaidi kwa namna moja au nyingine. Mimi nafikiri kwamba mpaka kufikia hapo itakuwa tayari kama kuna swali lolote niulizwe.
Naam, mpenzi mtazamaji, hao ni watangazaji wa runinga hii bwana ya Africa TV Swahili, na leo tupo katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema, kama ambavyo wanakumbusha katika vipindi vyao mida ya live na mida ya marejeo. Al-akhi wa Shababi
Mimi nikatisha.
mzee wa kazi naona Alafu naona kama hamuongei kama hamuongei kama watangazaji vile, mnaongea kama
Kwa hiyo bora ngoja.
Sasa Kaka
wageni.
Ni Sabahul Khair, Sabahul Khair.
Naam.
Suleiman, tuache kubaniana bwana. Wote wamejitambulisha, mimi sijajitambulisha, afu hata unikaribishi.
Ni Sabahul Khair. Tunakuja, alafu wewe uko na spika yako.
Mwache bwana, mpe
Bora tumalizie kabisa. Alafu tampa wasa.
ndugu mtangazaji.
Endelea.
Kaka Suleiman, kwanza kuna ndugu yangu kanifuata inbox hapa. Ananiambia asalamu alaikum kaka Ibrahim, naona leo mmekamilika, mpe hai rafiki yangu Abdul Jalili. Huyu anaitwa Mudi Othman.
Bwana. Na namjua Abdul Jalili tu peke yake bwana.
Anamjua. Yaani kasema leo naona mmekamilika, mpe hai ndugu yangu Abdul Jalili.
Naam.
Kanifuata inbox kanieleza hivi. Anaitwa Mudi Othman.
Mimi nasema shukrani sana, hii message imefika na hai pia, na mimi nampa hai na watazamaji wote ambao wanatufuatilia hapa kwamba tunawapa hai pia pamoja na
Naam.
Lakini hiyo inamuondosha wasiwasi al-akhi Abdul Jalili
sisi.
Ni kwamba anafuatiliwa, wanamjua.
kwamba wanaotazama hapa sio wa kipindi cha Swabahul Khair tu, ni wale wapenzi wa TV Africa.
Sawa. Kabisa. Kweli.
Naam.
Hamna.
Basi nafasi yangu kujitambulisha.
Naam, karibu bwana.
Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama ndugu yangu ambavyo ametuma message hapa kuwa leo timu ya Africa TV Swahili imekamilika. Kwa kuwa kama imekamilika, anayesubiriwa ni wewe tu. Fahamu mengi zaidi ambayo yatakuwa yanajiri katika studio hizi za Africa TV Swahili, hasa hususan kama timu ilivyokamilika. Ni timu ambayo inasimamia vipindi mbalimbali, hali kadhalika katika kuhakikisha tasjili mbalimbali pia za mahojiano zinakuwepo, kama kaka yangu Suleiman ana vipindi mbalimbali ambavyo visiokuwa vya live mnamuonaga. Lakini leo hii katika utambulisho wangu mimi nakukaribisha hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Karibu sana katika kipindi cha Dhuyufu, na kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Jumanne mida na nyakati kama hizi, kikiwa kinabudi kuelimisha mambo mbalimbali yahusiana na jamii na mambo kwa ujumla.
Naam.
Nadhani watazamaji wakisikia hivi tu wanajua.
Na marejeo
Na marejeo yanakuwa ni saa 7:30, halafu saa 5 kamili ya baada ya mashindano tu saa 7:30 ni saa 7:30 Jumatano.
7:30 ni siku gani hiyo? Jumatano. Kipindi chenyewe ni Jumanne, mpenzi mtazamaji, na
Kipindi ni Jumanne saa 2:15, marejeo yanakuwa ni saa 7:30 siku ya Jumatano. Pia marejeo mengine nadhani yanarudiwaga usiku saa 5 kamili ndio kipindi kinarudiwa. Ambapo tunakuwa tuna mada mbalimbali zinazidi kuchanganuliwa na masheha ambao tunakuwa tunawalika, na kikubwa zaidi inshallah tunawaahidi watazamaji wa Africa TV Swahili tutazidi kuboresha na kuleta mada mzuri, mada ambazo zitakuwa zina manufaa. Alikadhalika watazamaji wa Africa TV Swahili, jopo ile ambalo mnaiona, mnayo nafasi nyinyi watazamaji wetu la kuweza kutushauri kwamba kitu hiki mkikifanya hivi kitakuwa vizuri, kitu hiki mkifanya hivi kitaleta manufaa zaidi. Ni kwa njia gani mnaweza mkatushauri? Ni pale ambapo mtakuwa mnaona hili wazo linamlenga Abdul Jalil na kipindi chake, unaweza ukamfuata kupitia njia ambazo anapatikana. Ama ukiona hili swala linailenga Africa TV Swahili moja kwa moja. Africa TV Swahili kuna nambari ambazo zinapita katika runinga chini hapo. Halikadhalika kuna nambari ambazo zinakuwa zinapigwa, unaweza ukapiga ukatoa ushauri wako, au unaweza ukaenda kwenye page ya Africa TV Swahili ukaenda sehemu ya message ukaandika ujumbe wako, kisha wasimamizi wahusika wa hilo wazo watalifanyia kazi panapo majaliwa. Page ipo kwenye ukurasa wa Africa TV Swahili Facebook.
Ukurasa upo sehemu gani?
Na mpenzi mtazamaji, basi kama ambavyo umeona utangulizi kidogo, watarejea tena, lakini pia kipindi hiki cha Swabahul Khair kama ambavyo unakiona live wakati huu, na ikifika mida ya saa 4 leo leo usiku kutakuwa na marejeo, lakini mara nyingi kinakuwa kinarejewa kile cha wiki iliyopita, na marejeo ya hiki inakuwa ni Ijumaa saa 5 mchana. Basi turudi tena kwa al-akhi, mpenzi au ndugu wa shababi wa vijana.
Lakini kaka Suleiman, naona muda unakwenda, kama kuna nukta maalum naona tungezienda moja kwa moja hizo, alafu baadaye tuangalie mambo mengine.
Sisi ni jopo la watangazaji, kwa hiyo kila mmoja sawa anaongea vile ambavyo
Lazima tucheze na. Naam.
sawa anakusudia leo, zile nukta ambazo anazikusudia leo.
Nendana na mdaki.
Karibuni bwana.
Asante.
Naam,
Asante.
Asante kwa kunikaribisha na.
tukirudia tena kwa al-akhi
Ng'ang'ania sasa.
Na wewe bwana umekuwa maskini sana.
wa
Kwa nini una spika? Kila mmoja ana spika yake. Mimi sikupi sasa hivi.
alafu msiongee kama wageni bwana, watu wanakutambueni bwana, nyinyi ni watangazaji.
Hii mimi siwezi kumpa sasa hivi.
Hebu nipe kwanza, nipe kwanza.
Kwa nini asiwe nayo kwake?
Naam.
Hii bwana ni TV ya, hii ni TV ya kimataifa bwana.
Hilo ni tatizo la mgeni, mwambie muulize mgeni.
Subirieni kwanza, subirieni.
Bwana wewe mwenyeji wetu, kwa nini hujagawa tatu?
Mwenyeji, hebu tuambie.
Sisi tumekuja watu watatu hapa.
Jibu hili hapa.
Naam.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni kusihi sana katika maongezi yetu ambayo yatakuwa yanajiri hapa, jaribu kufuatilia kwa kina, kwani kuna vitu ambavyo nataka na nyie mvifahamu. Halikadhalika tuna huzuni kubwa leo hii kwa mmoja katika watangazaji hawa kuwa atatuaga kuelekea katika majukumu mengine, lakini hapo baadaye insha Allah tutarudi kuwa naye. Hilo nadhani ndio ambalo limefanya leo tukusanyike wote pamoja tuweze kuangalia katika historia yake, amejaribu kufanya nini kwa Africa TV Swahili. Halikadhalika akiwa anaondoka hivi sasa ameondoka na nini au kitu gani ambacho umma zaidi mmeweza kunufaika. Lakini hata wewe pia mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, baada ya mtu huyo kuweza kuwa ametajwa, unaweza ukacomment ukatuambia mchango wake ulikuwaje na hivi sasa mazingira yatakuwaje, na hata dua zako kwake yeye pale ambapo tutakuwa tumemtaja, ikiwa ndio mimi. Kumbuka kabisa studio za Africa TV Swahili ziko nchini Sudani, na wengi katika sisi ni wanafunzi wa chuo cha International University of Africa. Kwa hiyo endapo tunamaliza masomo basi tunaweza kurejea katika majukumu yetu. Nadhani muda mrefu au kipindi cha nyuma kilichopita tulikuwa na Abdallah Chumbe, lakini hivi sasa katika studio za Africa TV Swahili hayupo, na wengine wengi ambao wameshapita. Kwa hiyo yanatokeaga mazingira fulani kwamba vu aonekani, vu wanaonekana wengine, hivyo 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 mpaka halikadhalika tunahakikisha kwamba vipindi vinakujia, lakini watu wanakuwa wanabadilika badilika. Hii ni kutokana na kwamba kila ambapo ikifikia hatua kamaliza masomo mtu anarejea nchini kwake ili kwenda kutumikia umma zaidi. Na leo hii kuna ndugu yetu mmoja atakuwa anatuaga, ikiwa ni mimi, ikiwa ni huyu, ikiwa ni yule, atakuwa anatuaga. Lakini kabla hajatuaga, tungependa kujadili na wewe mambo kadha wa kadha, mambo ambayo yatatupa taswira nzima ya nini ambacho tunakifanyaga katika Africa TV Swahili, na yeye kama yeye muda wote ambao alikuwa hapa amefanya nini na ameondokana nini, kitu ambacho zaidi familia yake inakisubiri.
Nadhani mimi yalikuwa ni hayo tu.
Da, tangulizi mzuri kabisa.
Kaka Suleiman.
Huyo ni mzee wa kazi ambaye mzee wa khidma naye ni mtangazaji.
Mzee wa khidima. Alafu mimi nilikuwa najuza muda mrefu kwa nini anajiita mzee wa khidima? Khidima zipi ambazo anazifanya?
Si unasikia mambo yake bwana hapa?
Amemeza CD.
Acha kumeza CD, alishajieleza hapo kwamba kipindi chake anarusha siku ya Jumanne.
Amna jibu lako ni hili hapa. Jibu ngoja nimpe jibu.
Zote ni katika khidma hizo.
Mzee wa khidma ni Kiarabu, mzee ni Kiswahili, afu khidma ni Kiarabu.
Naam.
Khidma maana yake ni utumishi.
Naam.
Masaa 24 wewe nipigie simu tu, bwana, na kipindi changu, kama niko vizuri, afya njema, mimi nitakuja.
Mzee utumishi.
Hiyo ni khidma maalum kwa ajili ya umma wa Kiislamu na jamii kwa ujumla, ili iweze kupata manufaa katika yale ambayo tunajua inshallah.
Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Labda ulikuwa unatambua hili ambalo anasema huyu bwana.
Natambua bwana, na ndio maana Allah akamleta katika sehemu hizi za kutumikia umma, kwa sababu tayari mwenyewe alilichagua jina
Inshallah bwana.
Nipe speaker bwana, anaongea wewe tu. Kipindi naunganisha sababu ilikuwa ni wadhamini tu hao.
Naam. Mzee wa khidima.
Kwa hiyo kipindi ni kinarejewa katika siku ya Jumamosi saa 7:15.
Mashallah.
Kipindi gani?
kipindi chako yani.
Kipindi cha vijana tunaongea.
Au cha Swabahul Khair?
Naam.
Vijana sio Swabahul Khair.
Naam.
Swabahul Khair mwenyewe tayari ashaongea. Ni kipindi cha shabab vijana, kinatazamwa live siku ya Ijumaa kama mwanzo tulivyoeleza, lakini pia kinatazamwa kikiwa hakiko live, yani marejeo katika siku ya Jumamosi saa 7:15 mchana utakuwa.
Naam. Naam.
Sijui nizungumzie vipi katika kipindi cha vijana ambapo wewe labda umekusudia au vipi yani?
Sasa hivi nafikiri kwa sababu hilo ilikuwa ni nukta yetu ya mwanzo, na sasa ndugu mzee wa khidma ameleta nukta nyingine. Kwa hiyo ilikuwa twende katika nukta nyingine ambayo imeshatangulia.
Oh.
Nukta ipi sasa?
Mimi naona
Hizi nukta yani zinachanganyika.
Bwana kunywa maji.
Basi
Wacha
itabidi kwanza tupate mapumziko kwa sababu naona ndugu watangazaji wa Africa TV wamehemewa leo, kama vile nimewashtukiza yani kuwaleta hapa, hawajui hata watazungumza kitu gani.
tuendelee.
Kwa hiyo tupate mapumziko kwanza, kisha ili wajipange vizuri, wajue nini kitazungumzwa, kwa sababu nukta zinawekwa hapa lakini hata hawapo hadhir yani. Nimeweka nukta ya kwanza, wamezungumza wanavyotaka. Ndugu wa mzee wa khidma ameweka nukta hapa ya pili, pia hawajaifahamu. Kwa hiyo tupate kwanza mapumziko ili akili zao zitulie. Naam.
Minna, miongoni mwetu binadamu, kula yaumin khamsa maratin, malaika wa mauti kila siku anamwangalia mja wa Mwenyezi Mungu mara tano, mara tano. Siku alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kumkagua mmoja katika masahaba wake, yuko katika sakarati lmauti, kufika ndani kiutume, alimkuta malakul mauti kishafika. Mtume kachelewa kufika ndani, kishafika malakul mauti. Alolifanya, alimuomba malakul mauti, kun bihi rafiqan, kama ushafika malakul mauti, muda wa mfuasi wangu ushafika, nalokusihi ni kwamba kuwa kwake mpole, kuwa rafiki, kuwa laini. Malakul mauti akamjibu Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulullah, tib nafsan, poa nafsi yako, fa innani rafiqun bikulli mu'minin, mimi ni rafiki na ni mpole wa kila mu'min, na nitapenda nikufahamishe ya Rasulullah, mimi hanibabaishi mtu wala handanganyi mtu, kwa sababu namjua binadamu kuliko anavyomjua mmoja wenu mwanawe alomzaa mwenyewe. Kwa nini namjua hivyo? Kwa sababu kila siku ninamwangalia binadamu usoni mara tano, kila ikiadhini wa sala huwa namtazama, namwangalia, je, ushakwenda kuswali au bado? Akenda kuswali, sura yake ina alama maalum, huwa namjua kisha swali, na wanamwambia kwamba congratulations, hanian laka, Mkono wa furaha kwako wewe. Na kama kipindi kilimalizika mja hakusali, wanamwambia tutaonana siku nitakayotumwa kuja kutoa roho yako, utanjua mimi nani siku ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wanaozichuna roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa. Lakini wanashitati nashta, na vile vile nawaapia malaika ambao watakuwa wakitoa roho za watu wema kwa upole na taratibu kabisa. Mtume anaambiwa na Mola wake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeona Muhammad wewe wakati ule malaika wanatoa roho za makafiri, ungejua kuna mambo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi tu, ni kwamba yadhribuna wujuhahum, malaika wanapiga kwa nguvu za kimalaika kwenye nyuso za watu wabaya, wa adbarahum, na migongoni vile vile, wadhuku adhab alhariq, huku wanawasimanga kwa kuambia anzeni kuonja sasa hivi adhabu ya kuunguza moto kabla mjafika akhira bado. Hiyo ndiyo hali. Na waja wema wa Mwenyezi Mungu, malakul mauti anakwenda kwa polepole, kwa ustaarabu, na alama ya mwanzo ni kutoa salamu kwa mja mwema. Salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wanaendewa viumbe na malaika wa mauti kwa sura mbalimbali na kwa tabia mbalimbali. Wako wanaoendewa kwa ghadhabu na wako wanaoendewa kwa taratibu kabisa. Malakul mauti yanduru fi wajhi kulli wahidin minna. Hivi tufahamu kwa malaika wa mauti anaangalia kwenye uso wa kila mmoja miongoni mwetu, kila yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Wa malakul mauti kama akhbara alhabibu almustafa, na malaika huyo wa mauti kama alivyotoa habari yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, anasema yaarifu kulla wahidin minna, anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, akthara, anamtambua kwa vizuri zaidi, mimma yaarifu linsanu waladahu, kuliko vile anavyojua mwanadamu kumtambua mwanawe. Basi malaika wa mauti anatujua zaidi.
Hiyo hujawahi fanya hiyo. Eh? Ilmu ndo kama hii sasa. Utaweza hiyo? Oya, wacha uchoyo bana. Eh? Mbona wala raha peke yako? Mwangalie yule mwenzako. Mwangalie vile alivyoboeka. Ajilazimisha kusoma tu pale, wala hana kazi ya kufanya. Mwite, mwite muje mpate ujuzi pamoja. Mwite aje atie macho nuru.
Mbona naangalia hivyo bro? Wataka kujua naangalia nini?
Nakushangaa bwana. Leo angalia simu ukicheka peke yako, sijui una nini?
Uje mimi hapa naangalia vitu vya nguvu na nachukua ujuzi hapa ndani. Kuna michezo hivi kibao moto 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 moto. Njoo tuangalie.
Yaani wewe ni raha paka unitie na mimi kwenye dhambi, sio? Eh? Wewe ushaingia kwenye dhambi na mpaka wewe ni raha paka unitie na mimi.
Mbona ni bwaga ndugu yangu? Njoo sote tuangalie tuchukue ujuzi. Kwa sababu ile siku hii ukioa usichemshe na ngoma. Wasikia? Usisue sue. Bibi njoo. Njoo naye.
Sikiza, eh? Asante bana. Na please usijaribu kunishawishi, sawa? Wasikia? Usijaribu kunishawishi.
Kushinda vipi huyu? Yuwa kushinda vipi nguvu? Fanya hivi, mwende pale kwake, ukae naye bega kwa bega, alafu umuone ataangalia ama haangalii. Nenda, nenda.
Hebu cheki cheki cheki.
Hebu ondoa uchafu bana. Ondoa uchafu.
Utakubalije ale raha peke yake? Angalia bwana, upate ujuzi na starehe kidogo. Si nyinyi ndio mliambiwa mtafute elimu hata kama ni Uchina. Sasa elimu inkuja chini ya pua yako.
Cheki vitu hivi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na wala msikurubie uzinifu, hakika huo ni uchafu na njia mbaya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن الله غفور رحيم. فقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا، إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء، ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله، أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Baadhi ambao leo wanafahamu malezi ya Kiislamu katika ufahamu ambao sio halisia.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa mfano, leo kuna watu wanafikiria kwamba ukizungumza malezi ya Kiislamu basi maana yake unakusudia ni ile tendo la kumwandaa mtu kuweza kusoma Qur'ani tu, yani aweze kuimbaimba Qur'ani tu hivi.
Naam. Naam.
Yani watu ndo wanafikiria basi hapo ndo tayari umemaliza kumlea mtoto wako au Muislamu katika malezi ya Kiislamu.
Ndio, ndio.
Na si hivyo tu, kuna wengine wanafikiria kwamba labda mtu akishalelewa katika malezi ya Kiislamu basi maana yake kwamba ni analelewa ili awe imamu tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Yani watu wanakuwa wanaufahamu kama hivi.
Ndio, ndio.
Lakini si hivyo, kuna wengine wamefikia mbali zaidi kufikiria kwamba mtu ambaye amelelewa katika malezi ya Kiislamu basi ni mtu ambaye amefinywa mawazo, kwa maana ni mtu ambaye hawezi kufikiria, hana mtazamo uliokuwa wenye kuleta faida katika jamii.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukweli wa mambo, mtoto anapofika umri wa miaka 7 basi inakuwa tayari ameshaanza kuelewa anachoambiwa na ana uwezo wa kufanya kile ambacho amekiweza, tena kwa utaratibu mzuri kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana niseme tu kwamba miaka 7 hata ndo unakuta kwamba hata falsafa za kielimu nyingi unakuta hata baadhi, kwa mfano kama vile nchi zetu za kule nyumbani unakuta miaka 7 mtoto anaanza shule ya msingi na kadhalika.
Mm. Ana shule ya msingi, naam, naam.
Yaani hii inaonyesha kwamba mtoto akishafika umri wa miaka 7 inakuwa tayari kichwa chake kimeshaanza kutuama kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo hata anapoamrishwa kuswali ule umri wa miaka 7, maana yake atafahamu nini anaambiwa.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapozungumza kwamba katika miaka 7 maana yake kwamba pale akili imeshatulizana.
Naam.
Lakini kwa nini isiamrishwe miaka 10, 15 na kuendelea, kwamba mtu labda Mtume ndo angesema hivyo kwamba amrisheni wakishafika miaka 15 akishabaleghe?
Sawa sawa. Naam. Labda akishabalehe basi wale chini kuswa, naam.
Kwa nini? Ukweli wa mambo ni kwamba katika sheria zetu za Uislamu mtoto anapofikia umri wa kuwa mumayyiz, yani mweza kutambua, maana yake pale anakuwa katika miaka 7 bado hajakalifishwa na sheria, hajalazimishwa na sheria swala zima la kuswali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni vyema akaanza kufundishwa kwanza, akaanza kuzoeshwa kwanza, akaanza kutengenezewa mazingira yale ya ibada.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata ukifika umri wa kuweza kukalifishwa na sheria, basi tayari yule mtoto anakuwa tayari ameshafanyaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ameshazoea yale masala na hataona uzito. Kama vile leo tunavyoshuhudia kwa wengi, unaona mtu anaona uzito swala zima la swala na kadhalika.
Ndio. Sawa sawa.
Kwamba katika mapumziko si kwamba tu inakuhitaji jamii, yani katika mapumziko pia kunahitaji mambo ya kwako binafsi.
Mhm.
Yani wewe mwenyewe unahitaji upate muda wa kuweza kupanga mambo yako.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Ule muda wa faragha kwa maana unahitajika lazima upate ili uweze kupanga mambo yako ambayo ya baadaye.
Ndiyo.
Na kama tunavyojua kwamba katika kupanga kunahitaji kufikiria, ujijue kwamba labda ujitizame, mimi nipo wapi, natakiwa kwenda wapi, njia zipi nitumie ili kufikia huko ambapo ninahitajia.
Mhm. Ndiyo. Nataka. Naam, naam.
Umeona? Lakini katika huku kupanga kwako lazima utazame pande mbili, kwamba ina maana katika maisha yako ya sasa hivi, kwa maana katika dunia yako, umeona, lazima utazame kwamba mimi kidunia, kwamba labda nahitajika nisomeshe watoto, nahitajika labda nisaidie familia, labda kipato changu kipo vipi.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Naam. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Lazima upate muda wa kupangilia kwamba namna gani utakuza kipato chako na kadhalika.
Naam.
Lakini si hivyo tu, inahitajika lazima upate muda wa kufikiria kwamba mimi hivi nipoje kwa upande wa Mungu wangu yani.
Mhm. Naam.
Umeona, kwa maana imani yangu ipo vipi?
Mm. Ndiyo.
Kwa maana kwamba lazima ifikie wakati ukiona imani yangu ipo pungufu, nitaiongezaje?
Mm.
Kwa maana lazima upate muda wa kusoma.
Naam.
Sasa kwa hiyo kusoma unaweza huwezi ukasoma ukiwa kazini.
Ndiyo.
Lazima upate muda uliofaragha, basi utaenda kama kwa shekhe na nani ili kuweza.
Mm. Ili upate.
Unaweza kuvipata vipindi vyetu vyote kila muda na kila wakati kupitia simu yako ya mkononi inayotumia mfumo wa Android moja kwa moja kama kwenye runinga. Basi kupitia application yako One Mobile Market, fungua ukurasa wake wa kwanza na kuingiza neno Africa TV sehemu yake ya kutafutia kwa lugha ya Kimombo search. Kisha bonyeza sehemu ya kuanzisha utafiti. Itakujia orodha ya programu mbalimbali ikiwemo Africa TV. Basi jichagulie ile ya ramani ya Africa TV na kubonyeza sehemu ya kujishushia, ama katika lugha ya Kimombo kudownload. Subiri muda mfupi hadi ikamilike download. Kisha bonyeza tena sehemu inayoashiriwa install na kusubiri tena hadi ikamilike installation ndani ya simu yako. Itakujia orodha ya lugha tofauti. Chagua.
Na kubonyeza Swahili language ama lugha ya Kiswahili, utatupata na kufata vipindi vyetu moja kwa moja katika studio zetu. Africa TV na simu yako popote ulipo. Africa TV na simu yako popote ulipo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Kwa mara nyingine tena tumeweza kurejea katika kipindi chako cha Sabahul Khair, Sabahun Nur. Nikutakie tu mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili popote pale, asubuhi yao iko njema kabisa, na iwe ni yenye nuru, na iwe ni yenye baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni yenye mwongozo mzima wa dini tukufu ya Kiislamu na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Natumai katika mapumziko hayo umeweza kuwaona mashekha ambao wametangulia mbele za haki, akiwepo Sheikh Nasr Bacho, alikadhalika akiwepo almarhumu Sheikh Khatib ambaye mwezi tu uliopita ametutoka katika dunia hii. Wote hao na waumini wote ambao wametangulia mbele za haki, Allah awasamehe makosa yao na awajalie kaburi zao ziwe miongoni mwa viwanja vya peponi. Hiyo ni katika kuwakumbuka katika athari zao ambazo walikuwa wakiziendeleza kuzifanya na kutumikia umma.
Allahumma ighfir lahum.
Lakini yote kwa yote, hiyo ilikuwa ni katika kipengele tu cha Sabahul Khair, na hivi sasa tumerudi katika vipengele vingine, vipengele ambavyo na imani utazidi kunufaika mengi na mengi zaidi.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna.
Amin.
Na mpenzi mtazamaji, sasa kama ambavyo unaona sura ya watoto wetu hapo, wamekuja kutuletea ujumbe tofauti. Kwa hiyo kwanza kabisa kabla ya kuzungumza chochote, labda tungewasikiliza watoto ujumbe wao, kisha tukapata kuchangia kwa pamoja kile ambacho kitatolewa na watoto wetu.
Unajua hata mimi mamangu ananiita mtoto,
Hata mimi mtoto.
kwa hata mimi nitasoma Qur'an.
Tamam.
Tamam.
Naam, Muhammad, jina lako ni Muhammad.
Naam.
Muhammad, unatakiwa kuchangamka kidogo, si ndio? Ili watu wakusikie, sauti nzuri kubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Salamu wa
Salamu.
barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Leo nitakusomeeni adabu ya chakula.
Adabu ya chakula.
Hadithi.
Naam.
Kabla ya kuanza kula lazima useme bismillah,
Naam.
na ukule kwa mkono wa kulia.
Ndio.
Mkono wa kulia ndo upi?
Ukila kwa mkono wa kushoto, shaitani ndo anakula mkono kushoto.
Shetani ndo ankula mkono wa kushoto.
Ule mbele yako, sio unakula mbele ya mwenzio.
Ule mbele yako, usile usoni kwa mwizio.
Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, toa sauti basi tusikie.
ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik.
Naam, ya ghulam samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Naam. Vizuri sana, lakini hujachangamka, sikupi zawadi.
Mimi nitampa.
Haya.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa.
Al-akhi, jina lako tukumbushe kwanza jina lako. Naona unakuja vizuri sana.
Bwana, alikuwa anasoma hadithi nzuri bwana, unamstopishaje?
Unakuja vizuri. Hebu tupe kwanza jina lako alafu ndio uchangamke tena. Tumefurahi na ulivyochangamka.
Mimi ni Ayman.
Haya. Karibu, faliyatafadhal.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabasamu kwa uso wa ndugu yako ni sadaqa.
Tabasamu basi kidogo.
Vizuri sana, umechangamka, itabidi nikupe zawadi. Mpe zawadi bwana. Ukichangamka tumesema tunakupa zawadi, ujumbe mzuri, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa.
Kaka kama ulikuwa una bipu hela ndio imeenda hiyo.
Naam. Al-akhi, jina lako ni nani vile?
Mimi naitwa Ayman,
Ayman. Naam.
naja kuwasomeeni hadithi ya sidq.
Tafadhal faliyatafadhal.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wama yazalu arrajul yasdiq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wama yazalu arrajul yakdhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya ukweli inaenda kwenye amana, na hakika ya amana inaenda peponi, na haachi mtu kusema ukweli mpaka anaandikwa mbele ya Allah yeye ni msema mkweli.
Naam. Naam. Naam.
Na hakika ya uongo inaenda kwenye maovu, na hakika ya maovu inaenda motoni, na haachi mtu kusema uongo mpaka anaandikwa mbele ya Allah yeye ni msema muongo.
Zawadi ipo. Zawadi ipo. Al-akhi
Kwa kusema ukweli,
Suleiman, mimi sijaja na pesa, lakini nimekuja na kadi ya AT.
mzee wa khidma. Mzee wa khidma. Kadi watu wanazifahamu. Wapenzi watazamaji, kadi wanazifahamu.
Wewe una zawadi yako special.
wala usijali.
Atarejea tena, akitaka zawadi atarudia tena.
Una zawadi yako special. Hebu leta mic, mpe huyo. Mpe huyo.
Al-akhi Ayman
Mu'min Khalfan Juma.
Mu'min Khalfan Juma, mashallah.
Mu'min Khalfan Juma. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unataka kujikunja naye kama ndugu yako vile, si ndio? Faliyatafadhal.
Mimi naitwa Mu'min Khalfan Juma. Leo nitakusomeni adabu
Adabu ya chakula?
Ya kupiga hodi?
Ya chooni.
Acheni kumchanganya mtoto wangu bwana.
Kaa kitako.
Adabu ya Uislamu au udugu wa Kiislamu?
Bwana, acha kumchanganya mtoto wangu.
adabu ya ndugu Waislamu, udugu Waislamu.
Udugu wa Kiislamu.
Qala ta'ala, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Utampenda vipi ndugu yako Waislamu kama unamchukia? Na kasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Na kasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ndugu yangu Waislamu, utampenda vipi ndugu yako Waislamu kama unamfanyia choyo, chuki na hasad? Na hakika choyo, chuki na hasad inapeleka kwa munafiki na adui. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Watoto leo wananimaliza kabisa. Wananimaliza.
Change ipo, change ipo, change ipo.
Hii tutachange.
Cheni.
Change.
Leta change, leta change. Leta change utagawana na huyu.
Naam.
Mpe huyo hiyo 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 ya kwake.
Leta hiyo, chukua 10.
Naam.
Alafu wewe chukua hiyo. Wewe chukua hiyo, wewe chukua hiyo. Wewe utagawana na yule.
Atarejea tuone kidogo unachangamka, si ndio?
Sawa? Utagawana na yule. Wewe 5,000 iko hapo. Sawa.
5,000.
Haya, Muhammad, rejea sasa kama unataka zawadi.
Junai 5.
Fanya kama hivi.
Hiyo ya kwako, hiyo ya kwako weka mfukoni.
Utapata mbili.
Hiyo ya kwako bwana. Ehe, hapo sawa.
Haya, rejea kwa sababu unapewa zawadi hujafanya uzuri, rejea ufanye uzuri sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Leo nitakusomeni adabu ya chakula.
Mashaallah.
Kabla ya kuanza kula useme bismillah,
Bismillah.
Naam.
na ukule kwa mkono wa kulia,
Mashaallah.
usikule kwa mkono wa kushoto. Ukila kwa mkono wa kushoto shetani anakula,
Naam.
Huu haram.
Na ukila ule mbele yako ulituambia.
na ukila ule mbele yako, sio mbele ya usoni,
Mbele ya mwenzio.
mbele ya mwenzio.
Naam.
Mashaallah. Shukran. Kuna mtu anataka kutusomea Qur'an?
Ngoja. Yeye itabidi sababu tumempa zawadi kwa kurejea kwa upendeleo. Tusomee Qur'ani shekhe yule wa Sudani yule. Tusomee kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Anza a'udhu billahi kwa nguvu tusikie, kisha bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kul a'udhu birabbil falaq tatu.
Kaka, hujasoma adhkari za asubuhi unamlazimisha mtoto akusomee nini?
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri Nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Haya, malizia kul a'udhu birabbin nasi kwa sauti yako mwenyewe. Kwa sauti
A'udhu
Kashazoea shekhe.
yako mwenyewe sasa.
billahi minash shaitani rajim.
Mwache mwenyewe na sauti yake mwenyewe.
Nataka nimsaidie bwana, maswali mengi yamezidi kwa mtoto.
Haya basi, al-akhi mzee wa khidma anakuhurumia, alafu amekupa.
Mimi nataka nikusaidie, sawa? Afu ukinisaidia nikipatia hela tunagawana, au sio?
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo wameonekana watoto wetu wametusomea habari nzuri nzuri.
Na mimi utanipa zawadi. Mashaallah.
Al-akhi hapa amesoma aya wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutakabilin, alafu akaeleza kwa maneno, lakini na hisi sio tafsiri ya aya, lakini ameeleza tu kiufupi kwamba kama Mwenyezi Mungu anatuambia peponi ataondosha chuki na nini katika nyoyo zetu, na tukiwa tunaonana tutakuwa ni wenye kufurahi kabisa.
Ala sururin mutakabilin.
Basi hapa duniani kama ni ndugu wa Kiislamu, kwa nini tukionana tusifurahi? Ni kwa sababu tuna chuki, choyo na hasadi. Amesema hivi ni vitu ambavyo mtu utakuta anacheka mbele ya ndugu yake, lakini kumbe ana choyo, chuki na kuwa kama anacheka kiunafiki vile, alafu baadaye hata huruma naye hana. Akasema choyo, chuki na hasadi vinapeleka katika unafiki.
Alafu yule pale akasema hivi, tabasumuka fi wajhi akhika sadaka.
Naam. Unaona aya zilivyoendana hizo na hadithi.
Tabasamu lako kwa uso wa ndugu yako ni sadaka.
Naam.
Alafu huyo akasema tunaondoa yale machuki yale.
Naam.
Waislamu tupendane bwana. Kwa nini Waislamu hatupendani bwana? Tuna nini sisi? Eh? Ah. Nilikuwa najua niko kwenye mimbari bwana. Kwa nini Waislamu hatupendani bwana? Si ndio Waislamu au sio?
Naam.
Wewe Muislamu, wewe Muislamu, wewe Muislamu, mimi Muislamu na wewe Muislamu. Kwa nini hatupendani Waislamu?
Hakuna haja ya chuki kabisa.
Tupendane bwana.
Bwana, mpaka mkaribishe, si ndio?
Tupendane, tusalimiane. Ukiniona tabasamu, au sio? Hey, Waislamu tutabasamu. Yule naye akasoma hadithi.
Bwana, wapenzi watazamaji, hawataki hata kuchangia watoto walivyochangamka, sababu wao hawajachangamka kabisa.
Mi kwanza natoa mi kwanza sikiliza.
Ndio unaona choyo, chuki, hasad.
Mi kwanza natoa pongezi kwa watoto.
Naam. Naam.
Alafu pongezi ya pili naipeleka kwa wazazi wao.
Naam.
Mimi hapa nimeingiwa na ile husda ya Mtume, ile halali ile, kwamba ukiona neema fulani muombee mwenye ile neema Allah amzidishie, alafu wewe mwambie Allah nijalie mimi kama hiki.
Kwa hiyo natamani mtoto kama hivyo.
Wallahi mimi nimetamani watoto kama kwa namuomba Allah watoto hao wazazi wao awape baraka tele, alikadhalika watoto hawa wawe ni tunu njema kwa baadaye katika umma huu, alikadhalika na sisi Allah hatujalie watoto
Ndio.
Na jengine, kwa vile wako katika mafundisho mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi walichokuja nacho ni ujumbe.
kama sana sana.
Kwa ujumbe huu
Naam kabisa.
Naam.
uwafikie watoto wengine, na si watoto tu, bali hata wale ambao yani nakusudia hata wale vijana, kwa sababu wale vijana au wazee ambao bado watakuwa hawajaufikia ujumbe huu, basi iwe ni imewafikia kwao na waweze kuwafanyia kazi.
Naam.
Nategemea hawa watoto kwa kama alivyotabasamu pale, anaonesha pia katika mitaa, naye pia anatabasamu. Lakini pia katika tabia zile za kula, tusiwaache pia watoto wakawa wanakula tu kiholela holela, wale katika adabu sahihi ambazo zimefundishwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kama al-akhi Muhammad alivyotukumbusha pale. Naam.
Kwa upande wangu mimi labda nacho cha kusema,
Bwana, na wewe unacho cha kusema sio?
Ana mtoto yule lazima aseme.
mimi nina ghira sana katika nafsi yangu, ghira ambayo tunasema kwamba ya kisheria pia. Sina husda kusema labda kwa nini watoto wadogo kama wanazungumza kama haya, yani ni ghira na wivu, kwa nini na mimi nisiwe na watoto kama hawa? Kaka Suleiman, moja kwa moja kwamba haya yote haya sio kwamba hawa haya yote ni maandalizi ambayo maandalizi haya yani kwamba amefanyika kwa baba wa watoto, kwamba mama wa aina gani ambaye anaweza akakuza watoto namna kama hii.
Kwa maana unawataka
Yani kwa upande wa fikra zangu mimi, na sisi tunafikiri kwamba hapa bado tupo katika mbioni kuoa, hapa hatujaoa. Mnafikiri kwamba ili tuwatengeneze watoto mfano kama hawa, ina maana kwamba maandalizi yake yanahitajika maandalizi ambayo yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne, Na katika miongoni mwa mambo hayo basi dini, na dini ambayo inafanyisha mpaka kizazi chako na wewe kipate kufanyeje kiwe kinakuwa katika mazingira kama haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sisemi kwamba wale ambao waliotangulia kuoa labda katika mazingira ambayo wake zao hapo katika mazingira haya, na maana kwamba wao wamepata hasara. Hapana, hawa ni watoto ambao wanalelewa na akili zao zinakuwa changeable. Kwa muda wote wanaweza wakachange katika mazingira moja au nyingine. Kwa hiyo ningependa kuambia watazamaji wa Swabahul Khair kwamba tuwe na ghira vitu kama hivi. Wale tusioa basi tuwe tunafanya maandalizi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, na wale ambao ushakuoa basi tuwatengeneze watoto huko kama hivi. Ina maana kwamba hii itakuwa jamii yetu itajenga katika mazingira mazuri. Huo ndio mchango wangu kudizidi ya vijana wetu.
Jambo muhimu ni kuwahimiza, kwa sababu tayari watoto wako mitaani wako, lakini kwa nini wanakuwa wengine wanakosa mafundisho mazuri kama haya? Ni
Yani unaweza ukakuta mtoto mtaani hajui hata wala kukula hajui aseme nini.
hajui hata hadithi moja. Hawa tusiachie mbali hadithi, hajui hata vile kula, anakula katikati pale, anaanza kituelewe.
Naam.
Shukran sana. Mimi nadhani wallahi alhamdu watoto wamesoma vizuri na Allah alipe kila la kheri. Kuna mwingine anataka kusomea Qur'an? Amna?
Bwana, mbona hamtaki kusoma Qur'ani leo?
Yule pale anataka kusoma Qur'an.
Mpe mic.
Mpe mic. Huyo.
Suratu Dhuha.
Naam.
Mashaallah. Alafu ukimaliza mchague yote asome Qur'an. Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Sauti
Wadhuha
Bismillahir
nzuri.
wadhuha.
rahmanir rahim. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda lam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan faaghna fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Kama sauti ni hiyo ukinichagua mimi sisomi.
Barakallahu fik.
Sadakallahu alazim.
Mashallah.
Hawa wana kipindi cha watoto leo. Watakuja kuhoji wa maswali watoto wenzao hapa. Kwa hiyo nataka kuwapa kozi kabisa, si ndio? Tusomee sauti nzuri sana. Tutasomea sauti ya Sheikh nani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda.
Sadakallahu alazim. Shukran sana.
Barakallahu alazim.
Hongera sana kijana.
Hiyo sura ni kubwa, kama utakuwa utaendelea nayo basi utamaliza.
Tusomee.
Anachagua mwenyewe kule.
Anachagua mwenyewe, mwache achague.
Tuchagulie huko.
Nani?
Usinichague mimi, usinichague.
Mwenye mic?
Usinichague.
Mimi au
Usinichague.
Sheikh Suleiman.
Sheikh Suleiman.
Masha Allah. Takbir.
Tena
Mpenzi mtazamaji,
Bismillah.
na
Maiki anayo, maiki anayo, maiki anayo.
meki yangu na mpenzi mtazamaji, leo mtangazaji ameitwa Shekhe.
Natokezea hiyo.
Tusomee. Amesema utusomee, amekuchagua utusomee.
Sheikh Suleiman tusomee Qur'an.
Tusomee Matayasar.
Mpenzi mtazamaji, basi ili uhakikishe kwamba wapenzi hawa ndugu zetu watangazaji ni mashehe kweli kweli.
Sisi tukatupigia Bakara.
Sikiliza basi kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a.
Sadaqallahu alazim.
Bwana, chukua kabisa.
Shukrani bwana.
Hii hela ya Kisudani itunze sana hiyo.
Naam.
Zawadi yako hiyo.
Itunze sana hiyo.
Na wewe Mungu akulipe kheri.
Nasema haba na haba hujaza mkebe,
Ujaza kibubu.
Kibaba, mkebe.
hujaza kibaba,
Ujaza kibubu.
Kwani kaka Suleiman hiyo ni shilingi ngapi kwa pesa ya Tanzania?
hujaza naam.
Tuseme karibu
Wewe.
Hiyo tena
zero karibu itakuwa shilingi ngapi?
Hiyo inachenjiwa airport, inachenjiwa airport.
haikuhusu, hii ni siri yangu. Naam.
Zakidi wacha uhuni bana.
Naam.
Inachenjiwa airport hiyo.
Naam. Mpenzi mtazamaji, basi kwa kuwa tupo na watoto wazuri hapa, Tunakuwa tunawachangamsha kidogo ili waweze kuzoea studio kama hizi, kwa sababu kuna kipindi sasa cha watoto na hawa inshallah watakuwa wanaongoza katika kipindi hicho.
Wewe chagua mwingine. Maalum.
Kwa hiyo tunawapa kabisa uzoefu na studio hizi. Usione hapa kwamba tunachangamka, tunacheza nao, tunataka hizi studio wasiziogope ili kuweza kudili na watoto wenzao katika kipindi chao cha watoto. Na hicho kipindi bila shaka utakuwa unakiona katika luninga matangazo yake.
Kaka Suleiman, kabla hajasoma kwanza, kuna ndugu yetu nadhani leo katika peji yetu ya Africa TV Swahili hatujaandika kinachojiri leo hii. Kwa ananifuata sana inbox.
Naam.
Anasema Masha Allah, vijana wako vizuri. Allah awape wazazi wao maisha marefu kwa malezi mazuri. Anaitwa Mudi Othman, yule rafiki yetu yule ambaye nadhani
Allahumma amin.
Bwana, mashallah mpaka sasa hivi.
anafuatilia sana vipindi vyetu. Kaamua kunifuata ananifuata inbox messenger, ananitumia message kama hizi.
Anajitahidi yupo.
Mashaallah, nakana anafuatilia vizuri. Shukrani sana kaka Mudi Othman, popote ulipo pale ujumbe wako unatufikia na nadhani unatufuatilia vyema kabisa. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, hata wewe japokuwa tu leo katika peji ya Africa TV Swahili kula hatujaweka mada yoyote ambayo inajiri, lakini una nafasi ya kuweza kututafuta sisi ukaweza kutoa maoni yako na sisi tutasoma hapa au tutafanyia kazi. Ama una maoni ambayo yanahusu moja kwa moja na Africa TV Swahili, basi namba za kuipata Africa TV Swahili zinapita katika runinga yako. Halikadhalika page ya Africa TV Swahili ipo, Instagram Africa TV ipo bila shaka, Twitter Africa TV Swahili ipo, na sehemu nyingine ambazo na hakika kabisa unaweza ukatoa mchango wako wa mawazo, wa hali na mali kwa Africa TV Swahili, hata kudhamini baadhi ya vipindi bwana. Kwani una tatizo? Hivi akijitokeza mtu akasema katika kipindi cha mashindano kuna tabu moja, mimi nataka niongeze tabu ya pili. Mwingine akajitokeza akasema mimi nataka niongeze tabu ya tatu. Wakijitokeza watu, si watu watakuwa wanapata faida bwana?
Mimi sitaki tabu wala shida, nataka raha tu.
Ndo raha hizo, fedha nazo zina raha yake, fedha zina raha yake, fedha zina raha yake.
Nataka raha. Nataka raha tu.
Shukrani sana ndugu yangu, ujumbe wako umefika.
Naam.
Kinachofuata hivi sasa?
Dakika zinaenda, kwa hiyo sijui unipishe kiti changu ili muje na mada zenu zingine, kwa sababu dakika watoto watachangia na wao kidogo.
Naam. Mimi naona tumalizane na watoto. Tumalizane na watoto. Alafu tuje sasa tukae kiutu uzima.
Hamtaki watoto na wao kushiriki katika maswali kuhoji
Wangekuwepo tu.
Watashiriki pembeni au ngoja.
Wakawa na
Kuna mtu ambaye anataka kuongea hapo?
Au kuuliza swali.
Yaani muulize swali yoyote hapo, muulize swali yoyote, ila mimi msiniulize. Muulize swali yoyote hapo.
muulize shehe wetu, tuko na shehe hapa.
Ulizeni maswali.
Au niulizeni mimi maswali yote, niulizeni.
Swali kama zipi?
Umeamkaje, unajisikiaje, unajua kutangaza, tuonyeshe namna unavyotangaza. Yasiwe magumu.
Kwa Kiarabu.
Lolote tu.
Kiswahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Musa,
Unatokea wapi?
Tanzania.
Unaweza kutusomea Qurani kidogo?
Hilo ni swala zuri kwake.
Naweza.
Naam.
Anza.
Falyatafadhal mashkura mahjura majura Naam.
Swala ya tafadhali. Lakini unaweza ulikuwa ujibu tunaweza, ndio jibu lake.
Naweza, nishajibu.
Naam.
Sasa kuna swali lingine?
Kashakwambia soma. Kashakwambia tusomee kidogo.
Eti umesema hivi? Sura gani? Wewe ustaji sura.
Sura
Huyu atakuwa kama Bani Israeli sasa, atakuwa kama Bani Israeli. Mpe sura.
Aya, ngoja ngoja nisome haya wewe.
Mpe sura.
Usinipe sura mimi na Safat.
Takupa sura Safat.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasafati saffa. Ndio hiyo.
Ndio.
Inatosha, sadakallah.
Endelea.
Endelee. Masha Allah, sikiliza. Unajua Qur'ani ina adabu zake, au sio?
Ndio.
Masha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainnah irji'i ila rabbik radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli
Hasbuk.
Ndiyo Yosofati.
jannati.
Kakosa.
Kakosea kabisa.
Takbir, kapatia. Masha Allah.
Naam.
Una swali lingine?
Nisomea hadithi moja.
Hadithi moja. Masha Allah. Qala alayhi salatu wassalam, min husni islami almar tarkuhu ma la yaanihi.
Tafsiria.
Tafsiri yake ni kwamba Muislamu aliye mzuri, Muislamu aliye bora katika tabia yake ni yule ambaye anawacha yasiyomhusu. Swali lingine lipo?
Asante. Asante.
Mimi nahisi masuala yanatosha kuweza kuingia katika nukta ambazo zinakusudiwa.
Naam, ngoja kwanza angalau nye vipi huko? Kwema? Kwema? Kuna mtu mwenye swali lolote? Hamna?
Hamna.
Mpe yule kule maiki.
Tusomee nashidi. Itabidi utusomee anashidi kidogo.
Unaitwa nani?
Hilo kashaulizwa bwana.
Na mimi.
Jina lake.
Tusomee anashidi.
Niulizeni tu.
Unaulizwa wewe sasa.
Tusomee anashidi.
Anakuuliza wewe.
Kwani mimi hunijui?
Najua.
Ehe, haya uliza.
Tusomea nashidi mbili.
Mimi kwanza hizo mambo ya nashidi ni bid'a. Tena bid'atun dhalala.
Mimi ngoja nitaisoma. Na huzuni sana leo. Hakika tumejawa na huzuni ya ajabu. Pole pole basi.
E bwana we.
Brother Suleimani alikuja Sudani, hakika leo anatuaga kurudi Tanzania. Kaeni vizuri msikilize atasemaje.
TV Africa.
Kabisa. Eh?
Tunaitikia.
Hakika alikuwa mtangazaji ni bora kwa Afrika hilo. Hamjanipata hela bwana, afu mnataka nashidi ya bure bure bwana. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, tuko na vijana ambao wanatufanya tuchangamke na tuzidi kuwa na watu wenye furaha njema kabisa.
Sasa
Kumbuka kabisa mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, leo katika kipindi cha Asubuhi Njema tuko watangazaji tupu. Kitu ambacho nataka tukuonyeshe ni kwamba watangazaji ndio hawa na tunasimamia vipindi mbalimbali. Lakini leo hii kuna ndugu yetu anatuaga, ambapo tuko na huzuni kubwa, huzuni ambayo mpaka hivi sasa hatujui sisi tutaliziba ili pengo vipi, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari yake iwe ni yenye baraka. Lakini yote kwa yote tupate mapumziko haya mafupi. Baada ya mapumziko haya tutakuja kujadili vitu makini, vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe na maarifa kila ambacho kilikuwa kinaendelea hapa na kwa nini sisi watangazaji wote tupo katika studio za Africa TV Swahili. Tupate mapumziko afu tutarejea panapo majaliwa.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niambie bwana, nilikuwa nasikia wanitafuta.
Bwana, kutafuta ile nilikuwa ninakusubiri na hamu na hamu.
Naam, kuna nini? Futari futari nini?
Wapi, hakuna futari hapa kaka. Nakwambia hivi, sijui ni mimi peke yangu ama ni wewe pia ulijionea jana kweli?
Kujionea nini?
Jana msikitini ukupata kuona?
Msikitini.
Msikitini.
Wallahi ndugu yangu, mimi nilikuwa pale baada ya kipindi cha magharibi ile, baada ya futari mimi nilikuwa pale msikitini. Kipindi cha isha kikanipata pale mpaka kuswali tarawih, nikamaliza na sunna sunna zangu zingine, mimi nikarudi zangu nyumbani, sikuona lolote la kutatiza.
Hapo hapo baada ya swala ya Isha, swala ya tarawih wewe ukujionea ile swala ya tarawih?
Swala tarawih mashallah ilikuwa kama kawaida, kama inavyopaswa kuwa. Makari wetu wale alhamdulillah walituongoza kwenye swala ile vizuri sana. Sasa sijui wewe uliona kasoro gani?
Hapo hapo baada ya Isha ile swala ya tarawih wewe ulionaje?
Swala ya tarawih ilikuwa kama inavyopaswa kuwa. Makari wetu wale alhamdulillah.
Ndiyo, ilikuwa kama kawaida, lakini sasa alipoingia ule ustadhi ule ndo aliponikoroga mimi kabisa.
Sasa kuingia ustadi kuongoza swala ya tarawih alikukoroga wewe kivipi?
Ustadhi yule bwana asoma sura ndefu ndefu, na yeye mwenyewe
Lakini si ndivyo swala ina
cha kitoto hilo, mashallah. Ule bahati yake, mimi nilikuwa namkamia sana ule, vile Ramadhani tu hapa.
si umfunga wewe Mustafa, wewe si umefunga wewe?
Kufunga si ninafunga, najua ninafunga mimi.
Sasa haya unayofanya wewe yatokana wapi?
Ah, mimi si naangalia tu bwana, yatokana wapi? Mimi najifurahisha macho yangu bwana. Kwani vibaya kwani mimi kujifurahisha macho bwana?
Wafurahisha macho. Wafurahisha macho. Alafu hesabu mfunga vile vile.
Najua mimi ninafunga.
Huoni hii unaofanya wewe ni zinai?
Zinaa itoke wapi bwana? Mimi shishakwambia bwana. Haya mimi nishazoea mwanzo kuangalia. Mwanzo wa mambo ya zinaa itoka wapi? Mimi najua kuangalia, hamna masala yote bwana. Kuangalia mimi ninavyojua, waangalia hata mambo ya zinaa natoka wapi mimi eh?
Ndugu yangu,
Mimi nikiangalia bwana, na deli naangalia kifunga na somo yangu na naangalia pia.
elewa kuwa saumu ni kinga. Kinga kutokamana na upuuzi wako unaofanya wewe. Sasa unaposema ukiangalia wafurahisha nafsi ama wafurahisha macho yako, ndio maanisha nini? Na saumu yako je?
Yaani unaonyesha upuzi. Yaani haya mambo ndo unaona. Yule udhaifu wa mumuone yale mambo anayofanya msikitini eh? Wakati wa magharibi anakuja na mifuko mingi mingi, vyakula vingi vya vibeba kisha enda navyo. Hao mumwambie sio? Mwanaona yangu tu ya kuangalia.
Sasa sikiza. Sasa wewe huyu udhaifa mimi siyajui yake ya kuingia na mifuko, sijui akibeba akibwaga, mimi anapofunga asipofunga yeye ni hilo kama ulivyosema, saumu bana ya Mungu, atalipa yeye na Mungu wake. Sasa na kama wewe huyu udhaifa unamwona afanya kosa hili, ushaimsimamisha ukamweleza, ukamwelekeza kwa hili unalofanya sivyo.
Hayo mambo mimi kusimamisha hayanihusu kabisa yani.
Oh, kwa hivyo kisawa yake ni urudi kwa maanake ikiwa hutomsimamisha ya nini ukawa umsengenye?
Hayanihusu mimi.
Hilo ni la pili unalofanya. Huenda pia likabadilisha nini, likabatilisha saumu yako.
Yaani wewe ndio unajua hii saumu, wewe ndio unaopanga. Hii saumu bwana upangwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unajua kama mtu wafunga vizuri ama afungi vizuri. Sasa wewe utaniambiaje hukumu ati wewe ukifanya hivi saumu yako sio hivi na hivi?
Elewa ndugu yangu, kukuhukumu sijakuhukumu. Na kwa hivyo kwa kuwa Mungu ndo analipa hiyo saumu, kwa hivyo ufanye utakavyofanya wewe. Kwa kuwa Mungu yuwalipa. Fanya haya unaofanya, nafikiri na wewe walipa kwa wema. Maana huna saumu hapo ulipo. Kuangalia umeangalia ya haramu, maana ni zinaa uliofanya swa. Tena la pili sasa hii umekula nyama ya ndugu.
Ah, wewe uniambie kitu bwana. Mimi nilivyokuambia bwana, mimi nikuangalia, nitaangalia bwana. Na funga yangu itaendelea hivyo hivyo.
Sawa.
Wewe mwanzo hata wankoroga, tafadhali uondoke, nenda zako bwana.
Sawa bana. Sawa bana. Mimi nenda zangu, lakini nishafanya masuala yangu ya kukwambia.
Nenda zako bwana. Ah.
Kwa hivyo yule ubaki nalo wewe mwenyewe na nafsi yako.
Ah, wewe ondoka bwana.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, ondoka ondoka. Ah, wewe vipi wewe? Wajidai ushekhe mwingi. Hii swala yako hiyo saumu yako yakubaliwa wewe. Una hakika wewe. Watu wengine bwana. Uzi tu.
Wala msikaribie zinaa, hakika huo ni uchafu na njia mbaya. Enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Wala msipelelezane wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi.
Unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii na kufaidika kwa yale uliyoyakosa kwenye runinga yetu, ama kuturushia maoni yako mbalimbali.
Eid Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن الله غفور رحيم. فقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Ambao leo wanafahamu malezi ya Kiislamu katika ufahamu ambao sio halisia.
Ndio, ndio.
Kwa mfano, leo kuna watu wanafikiria kwamba ukizungumza malezi ya Kiislamu basi maana yake unakusudia ni ile tendo la kumwandaa mtu kuweza kusoma Qur'ani tu, yani aweze kuimbaimba Qur'ani tu hivi.
Naam. Naam.
Yani watu ndo wanafikiria basi hapo ndo tayari umemaliza kumlea mtoto wako au Muislamu katika malezi ya Kiislamu.
Ndio, ndio.
Na si hivyo tu, kuna wengine wanafikiria kwamba labda mtu akishalelewa katika malezi ya Kiislamu basi maana yake kwamba ni analelewa ili awe imamu tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Yani watu wanakuwa wanaufahamu kama hivi.
Ndio, ndio.
Lakini si hivyo, kuna wengine wamefikia mbali zaidi kufikiria kwamba mtu ambaye amelelewa katika malezi ya Kiislamu basi ni mtu ambaye amefinywa mawazo, kwa maana ni mtu ambaye hawezi kufikiria, hana mtazamo uliokuwa wenye kuleta faida katika jamii.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukweli wa mambo, mtoto anapofika umri wa miaka 7 basi inakuwa tayari ameshaanza kuelewa anachoambiwa na ana uwezo wa kufanya kile ambacho amekiweza, tena kwa utaratibu mzuri kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana niseme tu kwamba miaka 7 hata ndo unakuta kwamba hata falsafa za kielimu nyingi unakuta hata baadhi, kwa mfano kama vile nchi zetu za kule nyumbani unakuta miaka 7 mtoto anaanza shule ya msingi na kadhalika.
Ana shule ya msingi, naam, naam.
Yaani hii inaonyesha kwamba mtoto akishafika umri wa miaka 7 inakuwa tayari kichwa chake kimeshaanza kutuama kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo hata anapoamrishwa kuswali ule umri wa miaka 7, maana yake atafahamu nini anaambiwa.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapozungumza kwamba katika miaka 7 maana yake kwamba pale akili imeshatulizana.
Naam.
Lakini kwa nini isiamrishwe miaka 10, 15 na kuendelea, kwamba mtu labda Mtume ndo angesema hivyo kwamba amrisheni wakishafika miaka 15 akishabaleghe?
Sawa sawa. Naam. Labda kishabalehe basi wale chini kuswa naam.
Kwa nini? Ukweli wa mambo ni kwamba katika sheria zetu za Uislamu mtoto anapofikia umri wa kuwa mumayyiz, yani mweza kutambua, maana yake pale anakuwa katika miaka 7 bado hajakalifishwa na sheria, hajalazimishwa na sheria swala zima la kuswali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika engo nyingine tena tumeweza rejea ambapo hivi sasa tunaonesha ile hali ambayo inatakiwa asubuhi njema ikifika, mazoezi yake ni muhimu sana. Ikiwa kama ni mazoezi ya asubuhi muhimu sana, basi na watangazaji wa Africa TV Swahili wako fiti kidogo, wanataka kutuonyesha katika ile barnameji ya riadhat, mazoezi,
Aiwa.
Tunaanza nashatati.
nao wanataka kutuonyesha vitu fulani. Msubirieni kwanza. Nao wanataka kutuonyesha vitu fulani. Vitu gani hivyo? Mimi ndo master wao. Ota, mimi ndo master wao.
Aiwa.
Japokuwa nimevaa hivi lakini mimi ndo master wao. Na anaibisha atajaribu hapa ataziona ngumi nitazompa. Sawa? Mtazamaji wa Africa TV Swahili, bila kupoteza muda, leo mazoezi yanafanywa na watangazaji wenyewe, tuwashuhudie na mimi nimo. Bismillah.
Bismillah.
Tuongoze basi kwa sababu wewe ndio master wao.
Huyu ndo anaongoza. Master msaidizi, ongoza.
Eh bwana wewe, maiki unayo wewe. Hebu wewe umesema ndo master.
Wewe si ndio master?
Ongoza mazoezi.
Sawa.
Fanye vipi?
Anza. Shika.
Tunaanza tu ya kichwa moja kwa moja.
Moja moja.
Toba.
Mdonya utoshi huu, tukianza yale ndani ndani yale itakuwa fujo.
Mimi kwanza ninavyojua mazoezi yanaanza miguu. Miguu kwanza ipate strong, si ndio?
Kwa tunyanyue miguu kwanza.
Alafu nakuja kiuno, alafu nakuja kifua. Alafu ndio mambo ya kichwa huko.
Basi hii ndio maana mwanafunzi wangu muelewa. Yaani kwa kwenye mazoezi mimi nakukubali yani.
Tunaanza kwanza mazoezi ya miguu.
Afuna maiki hawakusikii.
Naona sasa mimi ndio maana nikakwambia.
Basi bismillah, twende. Mimi nakuruhusu wewe.
Bismillah.
Tuendeshe. Nakuruhusu wewe.
Yaani hapa tunazunguka uwanja.
Mama yangu, hamna uwanja hapa wewe.
Raundi 100.
Utanimaliza kitambi changu bwana.
Yaani unapoanza mazoezi kwanza unaanza kutrot, unazunguka uwanja.
Kwa hiyo unapoanza unazunguka uwanja.
Raundi 100 kwanza unapata uwanja wa mpira ule. So uzunguke mpira, uwanja wa mpira.
Sawa sawa. Uwanja wa mpira.
Raundi 100. Ya tushafika ngapi sasa hivi?
Sawa. Lakini kuna mtazamaji wetu anatutizama hapo, yuko sebuleni na yeye afanya mazoezi, basi itakuwa vyema.
Yaani ilitakiwa awe pamoja nasi.
Au sio? Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, hao ni watangazaji wa Africa TV Swahili ambao hivi sasa ndio wanafanya mazoezi kuonyesha kuwa wako fit.
Raundi 100 nafikiri zimetimia.
Shati mia.
Shatimia.
Si ndio?
Kifuatacho, naam.
Tunarukaruka sasa.
Naruka vipi?
Hapo unarukaruka 100.
100.
Kija hapo tunakuja hivi sasa. Alafu wewe master gani?
Wewe subiri, mimi kwenye ngumi niko fiti.
Hivyo sivyo kabisa. Hivi tena. Cheza, cheza, ruka. Bado kabisa.
Kifuatacho?
Okay.
Bado?
Mpaka miguu jisikie huko.
Naam. Twende twende. Twende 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 twende.
Mbona wanafanya peke yangu?
Kwanza huyu kaja mazoezi au kaja kufanya nini?
Huyu bwana huyu kaja ofisini huyu.
Inakuwaje?
Hakuna mazoezi ya kufanya na kofia, hamna kabisa, hamna.
Inakuwa vipi yani?
Alafu cheki.
Sibuti?
Mkaka.
Hii kiatu unaingia gani kutangazia unafanya mazoezi?
Ni viatu.
Hamna, haiwezekani.
Lakini na wewe ndio hivyo hivyo.
Na mimi ako wenyewe ndio mmekuja kimazoezi.
Ah, bwana hawezi mazoezi bwana.
Tufanye mazoezi.
Tufanye mazoezi.
Hebu fanyeni, tunawapa dakika 3 tu, fanyeni wenyewe.
Tufanye mazoezi bwana.
Dakika 3.
Kwanza tunanyosha miguu.
Naam.
Si ndio?
Sasa wewe kamera hazikuoni?
Kuanzia za mfano au endelea.
Tunanyosha miguu.
Zipo katika
Ehe. Fanyeni wenyewe.
Kaa huku huku kamera ikuone. Tunanyosha miguu eh?
Tayeb.
Kwanza tunapinda mguu hivi. Unauleta kabisa.
Eti wanafanya mazoezi.
Leta kabisa. Alafu unahesabu moja. Haujagusa.
Pole pole. Pole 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 pole.
Naam, kitambi.
Haya.
Pole pole.
Wa kushoto. Uje huko. Mpaka 10, si ndio? Guse kabisa huko. Haya. 10 tayari. Haya, kwa juu, kwa mbele sasa. Juu kabisa ulete. Mpaka uguse kitovu mara 10.
Wewe pole pole jamani.
Yep.
Pole pole. Pole pole. Biraha basi.
Wa kushoto sasa. Juu kabisa. Ah, safi sana. Sasa hiyo miguu kiuno sasa.
Push up.
Naam.
Kuna ile hivi. Sijui ile ndio inatoka.
Subhanal malikul quddus. Hiyo haya mazoezi yanaitwaje?
Bwana.
Hii mara 5.
Unakata kiuno.
Haya, kushoto.
Unakata kiuno. Ah, kuna wakati mwingine unaamka hapa panauma sana hapa.
Wanauma huko.
Okay.
Hawafanyi mazoezi ya kiuno.
Inatosha, inatosha.
Unakata kata kidogo.
Tunakuja kifua sasa. Kifua unajua unafanya hivi. Kaza mikono hivi. Mpaka mara 100.
Hey, noma.
60.
Unataka kufanya nini?
Hey, noma.
Shamaliza hivyo sasa. Hebu lete hivi sasa. Kaza mikono hivi. Unajua kuna ngumi hapa.
Naam.
Alafu nilipata kocha mmoja hapa alikuja. Nipe maiki bwana. Sasa huu mkono unauleta kichwani hivi. Kuna si unacheza mpira eh? Lete mkono kichwani.
Jamani, zimebakia dakika 3 tu, kwa fanyeni mazoezi ya mwisho.
Aiwa, lete wa kushoto.
Dakika 3 tu kaka Suleiman.
Kaza mikono. Pusha.
Push up ngapi?
Kama 10 tu.
Tunaenda kama 100.
Suleiman, mimi na kitambi eh? Tafadhali.
Ndio tunataka kitoke.
Kaka Suleiman, dakika 2.
Okay.
Dakika 2 za kumalizia mazoezi. Maana hatuamini, huenda punzi zimewajaa sana.
Ngumi.
Hiyo hata mimi naweza hiyo. Tena mimi ndo nazidi.
Mimi naangalia.
Mimi nazidi.
Haya, tosha kabisa.
Mimi naendelea. Mimi naendelea.
Hivyo. Na mimi hiyo itabidi nilipe sasa.
Angalia.
Angalia.
Mgogoro.
Sasa na
Nafikiri bado hatujanyosha miguu.
Sikilizeni. Tupeni nasaha zenu kuhusu tupeni mazoezi ya mwisho ili tumalizie tuende kwenye nyingo nyingine.
mazoezi ya mwisho yanakuwa ni push up.
Naam. Push up ambazo tayari tushazifanya.
Sasa ilikuwa tupo kwenye mchezo sasa, kama muda upo tuonyeshe kidogo hapa mchezo kidogo.
Naam.
Je, mazoezi tuliyofanya ulikuwa unajua ni ya nini? Sio ya mpira.
Ya nini? Wewe usilete balaa.
Mazoezi ya vita kabisa.
Ngoja nivue viatu, ngoja nivue viatu.
Ngoja kwanza.
Navua viatu kwanza.
Subhanallah.
Navua viatu, ngoja nivue. Au?
Umuoga kabisa. Hebu kwepa kwanza. Kwepa kwanza.
Inatosha. Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili. Moja kwa moja sasa tuende katika engo nyingine, engo ambayo ndugu yetu Suleiman atakuwa na ujumbe ambao anatupa. Alikadhalika ujumbe huo utakuwa ni wa kutuaga sisi, anaenda katika majukumu mengine. Kumbuka kabisa ndugu Suleiman alikuwa ni mtangazaji ambaye kadumu kwa Africa TV Swahili takriban hivi sasa miaka 3, anaendesha vipindi mbalimbali, anaendesha ratiba mbalimbali. Leo hii imelazimika wote tujumuike katika studio za Africa TV Swahili tukiwa tuna huzuni kubwa, alikadhalika tukiwa tunamwombea ndugu yetu Suleiman aende safari yake nchini Tanzania, kisha aweze rejea akiwa na amani tele, kisha lile ambalo analikusudia nchini Tanzania liwe limetimia. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu ya digrii ya kwanza ambayo ameichukua katika nchini ya Sudani iwe ni yenye manufaa kwa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma kwa ujumla, kama ambavyo ilikuwa una manufaa kwa Africa TV Swahili na watazamaji wake. Kakaangu Suleiman ndio huyu hapa ambaye leo hii tunamuaga katika studio za Africa TV Swahili.
Kama wanavyomjua kabisa.
Nadhani unamuonaga katika vipindi mbalimbali, lakini hivi sasa alikuwa ameshikilia kipindi cha Sabahul Khair hichi ambacho tunamwaga. Anaenda nchini Tanzania, alikuwa Sudani kimasomo, na tungependa tufahamu baadhi ya vitu wakati tunaagana hivi sasa. Alikadhalika kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata watangazaji pia mumwombee. Kaka Suleiman, kwanza swali la kwanza, ni muda gani huko unatangaza Africa TV?
Naam. Kwa kweli wapenzi watazamaji watakuwa wanafahamu kabisa tangu tu kuanza kuniona katika kioo hiki cha televisheni Swahili Afrika, Africa TV Swahili.
Naam. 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 Africa TV Swahili. Naam.
Naam, kwa kweli watakuwa wanafahamu kwamba sasa haipungui ni miaka 3 nipo katika studio hizi za kujimwaga mwaga kabisa. Na alhamdulillah, baada tu kuanza masomo mwaka wa pili nilianza mazoezi kufanya utangazaji katika vipindi, na nilianza kipindi cha ndugu yangu Muhammad, kipindi cha Shababi au tunakiita kipindi cha vijana
Shabab kama vijana.
Shababi, vijana.
Jumapili.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo na sasa nipo katika kipindi cha Swabahul Khair, asubuhi njema.
Sabahul Khair.
Na alhamdulillah kwa kuwa tumemaliza masomo, basi tunakuacheni vijana ndugu zetu muendeleze gurudumu, na Mungu akitujalia tutakuja tena kuungana pamoja.
Naam. Kaka Suleiman, kabla hawajasema tuacheni na kuacheni vijana muendeshe gurudumu.
Naam.
Kaka Suleiman, ni miaka 3 sasa uko Africa TV Swahili.
Kabisa.
Ni miaka 3.
Kabisa.
Mimi ningependa wasia wako kwa watazamaji wako. Tuna imani chungu kimoja kikitoka, haya mawili hawezi akahakikisha ile sufuria inakaa vizuri mpaka haya matatu.
Naam.
Kwa umenipata?
Nimekupata kabisa. Na mpenzi mtazamaji, kwa kweli sisi kama unavyotuona ni watangazaji wa Africa TV, lakini ni tofauti vile ambavyo mnafahamu na watangazaji wengine wa TV nyingine, kwa kuwa mnafahamu jambo la dini siku zote linatakiwa subra na kuweza kujitolea. Wale ambao wananijua kule nyumbani watakuwa wanafahamu ni kazi yangu kujitolea. Nimeanza mapema kabisa kulea watoto kama ambavyo unaniona leo niko na watoto nacheza nao studio.
Naam.
Nimeanza zamani kulea watoto kwa kujitolea, kuwafunza dini, Qur'ani, na nimekuja Sudani, Allah kanileta tena TV Africa.
Naam.
Tunajitolea, ni tofauti na vile ambavyo mnafahamu kwamba labda tutakuwa ni matajiri ndani ya TV hii.
Naam.
Kwa kweli ni kujitolea.
Shukrani sana. Kweli kuna kitu umekigusia hapa kabla hatujapa naweza kuchangia.
Naam. Naam.
Mimi napenda tuhojiane mimi na wewe kwanza. Hivi sasa unaondoka. Mimi natarajia ningekuwa Tanzania, kwa kuwa nimekuona Africa TV Swahili, ningekusubiria airport pale.
Naam.
Afu mkono wa kwanza ningekuwa naomba hela. Ungeniuliza kwa nini kati mimi nilienda kusoma, ningekwambia nilikuona Africa TV Swahili. Hilo unalizungumzaje ikiwa wanajamii hivi sasa wanakusubiria?
Na ndio maana nimetangulia kusema kabisa kabla hujani, labda kama ungenilikuwa ungenisikiliza usingeniuliza.
Nilikuwa nakusikiliza lakini nataka unijibu.
Kwa kweli mpenzi mtazamaji, ni dua tunazozihitaji, zawadi kubwa tarajia ucha Mungu, ndio ambavyo Allah ametuhusia, inna khaira zadi attaqwa.
Naam. Atakuwa.
Tunajitolea wala sio na kujifunza zaidi, tunajitolea na kujifunza zaidi. Kwa hiyo mimi nikirudi nyumbani nichukue nilete kwenye kioo chako kama unacho, lakini usitarajie kwamba mimi nitakuwafungulia kioo alafu wewe ni kuajiri.
Shukrani sana kaka Suleiman.
Naam. Naam.
Muda wa miaka 3 ndio huo umemaliza, na hivi sasa unarudi nchini Tanzania, na bila shaka ili pengo litakuwa ni vigumu kuliziba, kwani ulikuwa ni mtu ambaye kama ulivyosema kwamba hii kazi ni ya wito. Kwa Africa TV Swahili ni kazi ya wito na ni kazi ya kujitolea. Leo hii tunahangaika hivi sasa, kwani huenda kuna watu wanafikiria kwamba ulikuwa unalipa madolari, kwa itakuwa ni vyepesi nafasi yako kuiziba, lakini kumbe ni kinyume, kwamba kazi hii kwa Africa TV Swahili ni kazi ya wito, ni kazi ya kuitumikia jamii. Hili unaliambiaje hasa kula ambako unakokwenda, na watazamaji pia unawaambiaje kuhusiana na hili?
Hili swali sijui ningempa al-akhi akanisaidia hapa,
Hilo swala pia hata mimi nitashindwa kulijibu kwa sababu wewe ni mzoefu na naam, ila story bado
au na wewe utaliuliza tena hivyo hivyo.
Basi sawa.
hapo
Mpenzi mtazamaji, kwa kweli kila kitu kinahitaji juhudi na kutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo unahisi katika kuutumikia umma, unatakiwa wewe ujitolee zaidi, na sisi kwa kweli tupo tayari. Tumejitolea zamani na tumekuja Sudani, tunaendelea kujitolea. Kwa hiyo tupo tayari katika hilo. Chochote ambacho unahitaji, basi ukiona kijana ulimkuta Africa TV, ukimuona nyumbani, bwana mchukue. Ni kijana mzuri ambaye amejifunza kujitolea kwa ajili ya Allah.
Lakini na hela zikiwepo pia wasikose kukuajiri kwa sababu hela. Sio akasema kaka Muhammad, ndugu yetu ndio hivyo anatuaga.
Naam.
Wewe ungependa kumwambia nini?
Aiwa.
Kwanza nichukulia kama ni pati ya huzuni kwetu kiasi, kwa sababu ni mzoefu.
Naam, naam, naam. Dakika moja, sekunde moja.
Sasa ni mzoefu na pia Yani yupo muda mwingi, yani kuwepo kwake yani ni sehemu kubwa sana katika gurudumu hili.
Naam, naam.
Ni huzuni tu ambayo imenijaa, kwa hiyo sijui niseme nini, lakini japo kofi nitampiga la
Sawa, Abdul Jalili, muda umetuishia, nakupa sekunde moja tu umalizie.
Kwa kweli kwamba ni pengo kubwa sana kwa upande wetu watangazaji wa Africa TV kumpoteza kijana, maana tumempoteza.
Bwana, hamjanipoteza kabisa, bado nipo.
Umeshapotea, haupo. Ina maana kwamba wewe yani baada ya leo sidhani kwamba utaonekana kwa mara ya pili humu studio.
Mimi napenda niende na
Nitaonekana
Kwa hiyo hili swala
wakati. Naam.
rekodi zipo.
okay, haina shida. Kwa hiyo upande wetu sisi watangazaji wa Africa TV, ina maana kwamba tunapigo ambalo tunashindwa kuliziba hasa katika kipindi hiki cha Swabahul Khair, kutokana na mazingira yetu ya masomo kama walivyosema, changamoto ambazo tunazipata katika utangazaji hapa.
Naam.
Hili inasema kwamba ni jambo ambalo bado yani ni kidonda ambalo hatujui tutaliziba vipi.
Naam.
Kwa hiyo kwa kuondoka kwa ndugu yetu ina maana kwamba ni huzuni kwetu watangazaji sana.
Shukran. Naam. Naam. Kaka Suleiman, nikupe umalizie ujumbe wako maana muda ushaisha.
Mimi nasema ni kunasihini tu kwamba msiogope. Mwenyezi Mungu, aya mafumu kidogo, aya mtanikumbusha, mnaijua nyinyi.
Maana
Anasema hafuti kauli isipokuwa akifuta ataleta nzuri kuliko ile au mfano wake.
ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha.
Bwana ni mashehe kabisa hawa, sio watangazaji tu kama ambavyo katika matelevisheni mengine.
Shukran.
Naam.
Naam.
Kwa kweli mpenzi mtazamaji, leo tutakuwa ndio tumemaliza kipindi chetu hapa, na sasa tunamwacha mkadimu wetu wa kumalizia hichi kipindi ayamalizie kipindi.
Shukran. Naam. Naam. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kaka Suleiman anarudi nchini Tanzania. Naomba ndugu jamaa na marafiki mumpokee vizuri na wala msiweke fikra kuwa alikuja kufanya kazi nchini Sudani. Kaka Suleiman alikuja kimasomo, lakini Africa TV Swahili alijua na nafasi yangu ya kuwa mtangazaji na kuutumikia umma, akaamua kuja Africa TV Swahili. Hakuwa rasmi kufanya kazi, bali alikuwa rasmi katika masomo. Kwa mapokezi mtakaompokea, msimpokee kama alikuwa anafanya kazi, bali mpokee ni mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma katika Jamia ya Afrika ya Alamia, kisha akaona nafasi yake katika kuiendesha Africa TV Swahili katika kupitia njia ya utangazaji, ndio maana akaamua kuja Africa TV Swahili. Na sisi wote hapa na kina Abdalla na wengine, Abdalla Chumbe na wengine wote waliopita ambao walikuwa watangazaji wa Africa TV Swahili, hali zao ndio hizo hizo, zinafikia wakati wanaondoka, na wengine wafanyakazi wengine wote hali ndio hiyo hiyo, inafikia wakati wanaondoka, na hata sisi itafikia wakati tutamaliza masomo na tutarudi nchini Tanzania. Mimi nawaomba sana ndugu zangu, muombeeni dua kaka Suleiman katika safari yake anayokwenda, na hata kama una kitu chochote unataka kumfuata basi mfuate, mwambie pembeni inbox, pia ataweza kukielewa.
Tuombee dua sana.
Hadi kufikia hapa takuwa sina la ziada, lakini huzuni kubwa tu imetujaa kwa kaka yetu Suleiman kuondoka. Tunaomba dua zenu,
Na mpenzi mtazamaji, hata wapenzi wachukuaji hapa wenye kubeba makamera kwa kweli wamebutwa.
wanahuzunika. Naam, naam.
Muda umekwisha, lakini bado wanaendelea kutuchukua kwa sababu wanaona mtangazaji maarufu anaondoka.
Shukrani sana, shukrani sana.
Naam.
Kaka. Dua.
Insha Allah. Si.